Mashindano ya Muungano, nakumbuka zamani tulikuwa na mashindano ya Muungano, lakini katikati pale yamepotea. Tutaangalia na wenzetu wa Wizara ya Michezo, kwa sababu hapa katikati kuna Mapinduzi Cup imekuja na flavor yake ikijumulisha upande wa bara na upande wa Zanzibar, lakini wakati mwingine ikihusisha na nchi jirani kualika kwa ajili kulinda ushirikiano wetu. Inaonyesha kama design ya mashindano ya nini ya Muungano ambayo inawaleta wote wa bara na visiwani na jirani zetu wengine kuja kujumuika katika East Africa, kujumuika kwa pamoja kuona ushirikiano wetu. Lakini wazo lako ni zuri, nadhani wenzetu wa Wizara ya Habari wataangalia nini kizuri zaidi kuyafanya mapindano yale yanayoendelea Mapinduzi kuendelea kuwa mashindano ya Muungano, haya kuwa modify. Nadhani wenzetu jambo hili wataifanya vizuri, lakini kikubwa tushukuru kwa sababu taasisi zote za michezo bara na visiwani zimeweza kushirikiana vizuri kuyafanya haya mambo vizuri, na tunashukuru sana. Mwaka huu ni mwaka huu au ni mwaka uliopita ambao mwaka huu katika mashindano ya Mapinduzi timu zote zilishiriki, na nashukuru sana, mchezo ulikuwa mzuri sana. Nafahamu wengine waliaga pale, lakini nafahamu na nani alipata ubingwa. Nyinyi nitajibu nyinyi wenyewe. Kikubwa zaidi ile inaonyesha kwamba jinsi gani ushirikiano wetu umeendelea kudumu katika upande wa michezo. Na Watanzania katika upande huu wa michezo, naamini tukiimarisha vizuri udugu wetu utaendelea kuwa vizuri zaidi. Na hasa wenzetu tuachia vyama wizara za hizi wizara mbili ziangalie aidha kuyaasisi mashindano yale yale haya kutengeneza design nyingine kwa kadri watavyoona inafaa, lakini kweli ni jambo jema ambalo hivi sasa linaendelea kupitia Mapinduzi Cup. Tangu kuasisiwa kwa Muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, Tanzania imepata mafanikio makubwa sana kiuchumi. Takwimu zinaonyesha kuwa mwenendo wa ukuaji wa uchumi katika kipindi cha miaka 60 umekuwa wa kudhihirisha, ambapo pato ghafi la taifa limeongezeka na kufikia shilingi trilioni 170.3 kwa mwaka 2022 ukilinganisha tu mwaka mmoja tu ambao uliopita hapa mwaka 2021 ambayo ilikuwa shilingi trilioni 156.4. Lakini trend ukienda nyuma unaona kwamba jinsi gani tumetoka katika hali ambayo ilikuwa ni mbaya, sasa mafanikio yanakuwa kubwa katika hasa wenzetu Wizara ya Fedha, jinsi gani nchi imejipanga kuhakikisha uchumi unaenda juu. Mafanikio mengine ni kuhakikisha katika swala zima la kuhakikisha kupambana na changamoto ya mfumuko wa bei, ambapo unaona kwamba hali huko nyuma bei kwa mfano mwaka 1984 ambapo kiwango cha mfumuko wa bei kilikuwa sawa na asilimia 36.1 ambapo kilikuwa ni cha hatari sana. Lakini hali kadhalika unakuta na kipindi kingine mfumuko wa bei ulikuwa takriban asilimia 35, lakini sasa tunazungumza sasa mfumuko wa bei ambao uko asilimia 3.8 kwa mwaka 2023. Haya ni mafanikio makubwa, manake ni jinsi gani swala zima la kiuchumi, swala zima la kusimamia uchumi wa nchi, ambao katika hili tuna kila sababu kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa jinsi gani wameweza kushiriki kwa pamoja kuhakikisha ajenda ya uchumi inakuwa kipaumbele katika taifa letu, na tunajivunia swala la jinsi gani uchumi umeendelea kuimarika katika nchi yetu ndani ya miaka 60 ya muungano wetu.